Transport between Wajir and Mandera counties has been paralysed after a bridge connecting the two counties in Kutulo area was swept away by floods. More than 150 vehicles, including those carrying relief food, have been stuck in the area for the last 21 days now. Devolution CS Eugene Wamalwa visited the area and said the national government will work with the leaders from the two counties in order to provide help to the most affected people. Wajir Governor Ahmed Abdi said, Mohamed Abdi rather, said the floods have caused many deaths in the country and urged the national government to speed up its emergency levels to avoid further damage.
Hapa nalala siku 21, ikuwa gari 153, ikuwa kila gari kidogo iko watu ndani, iko wawili, wengine watatu. Madereva hapa tumeumia, viazi, cabbage, nyanya, avocado yote tumemaga hapa na sarika.
This is emergency, watu wanakufa na wewe mwenyewe umeona magari 184 ziko stranded hapa 100, I mean, 21 days. Kwa hivyo tungependa majeshi wakuje na ile vifaa yao ya bridge, ile temporary bridge iwekwe hapa, magari kwanza zipite.
Leo tumejionea ni kwa nini gari hizi zimekwama hapa, na nikitoka hapa nataka niwahakikishie ya kwamba tukishikana na gavana wa Wajir na gavana wa Mandera, wabunge wetu, viongozi wote, tunaenda kuchukua hatua za dharura